Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Wa ba'du, يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. Ndugu zangu katika imani, na furaha kukutana nanyi baada ya kukosana kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza leo tumekutana hapa kuendelea na darsa yetu hii ya tafsiri ya Qur'ani, lakini leo siendi moja kwa moja kwenye darsa ya tafsiri kwa sababu ya kutokuwa pamoja kwa muda mrefu. Leo nitafanya utangulizi, nitasema maneno ya awali kabla ya darsa yetu insha Allah. Na mara nyingi huwa ninafanya hivi, ikizimika darsa kwa muda mrefu au ninapoanza darsa mpya pahala, nafanya introductory note, hayo maneno ya awali ya utangulizi. Alafu insha Allah kesho tutaendelea na ratiba yetu ya darsa kama kawaida. Leo ni kwamba tunaifungua darsa yetu. Nimepitia hapa aya mbili za Qur'ani kwenye Suratul Jathia, aya ya 14 na aya ya 15. Maneno yangu yataenda kwenye hizo aya. Allah anasema kumwambia mtume wake, na kwa kuambiwa mtume ndo tumeambiwa sisi tunamfuata huyo mtume. Kama kweli tunamfuata mtume ndo tunaambiwa hivyo. Qul lilladhina amanu, ewe mtume waambie waumini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyam Allah, wawachukulie wawasamehe wale watu ambao hawaitarajii siku ya kukutana na Allah. Kuna watu hawaamini kuwa kuna kiyama. Kuna watu hawaamini kuwa kuna maisha baada ya maisha yetu haya. Kuna watu hawaamini kwamba wanayoyafanya hapa sasa ndo watalipwa baadaye. Wanajisikia wako huru kufanya kila linalowezekana kufanywa na wao wanafanya. Sasa kwa muumini, kwa muktadha wa imani yake, hayuko huru kufanya kila linalowezekanwa. Muumini anajua kuna dhambi na thawabu. Muumini anajua kuna kheri na shari. Muumini anajua linalopendeza kwa Mola wake na lisilopendeza. Muumini anajua kwamba hapa duniani mambo yake yanafuatiliwa, hayapotei bure. Kwa hiyo huwa mwerevu sana kupanga na kuchagua. Akajua hili jambo baya huacha kwa kuogopa dhara yake.
Na muumini akijua hili jambo zuri lina faida, hujihimiza kulifanya japo gumu, kwa kutaraji fadhila zake. Muumini hufanya mambo yake hapa duniani kwa msukumo wa ile imani yake, lakini asiyekuwa na imani hufanya linalowezekana tu na yeye, mradi aridhishe nafsi yake. Na pia mara nyingi katika meza hii huwa nakariri aya ya pili ya Suratu Taghabun, na leo si vibaya nikairejea tena hapa kutokana na haya niliyoyaanza. Kwenye Suratu Taghabun aya ya pili Allah amesema, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Huyo Allah ambaye ndo kajinadi huko kwenye aya ya kwanza, anasema yeye ndiye ambaye kakuumbeni, jioneni mtakavyojiona. Muna mali, muna akili, muna elimu, mmesoma sana, muna mamlaka, mna madaraka. Haya maneno nasema, wengine nasema mnaona mchochezi lazima ataje ataje. Sitaji kwa nia mbaya, kwamba huyu aliyepewa mali ni binadamu, aliyepewa cheo ni binadamu, aliyepewa elimu ni binadamu, na binadamu ndo aloletewa mtume, kaletewa mwongozo. Binadamu ndo alowekewa siku ya malipo. Vyovyote awavyo vile, awe mkubwa awe mdogo, awe katawala au katawaliwa, kasoma au mjinga, ni binadamu, ni mtahiniwa. Kwa hiyo ujumbe wa hichi kitabu unamuhusu. Na pengine binadamu huyu atajinasibu na Uislamu, ni Muislamu. Kwa hiyo Muislamu atachukiaje kusomewa aya ya kitabu cha Qur'ani, kitabu cha maneno ya Mola wake? Kwa hiyo vyovyote utakavyojiona, ujumbe ule unakuhusu. Huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi, ni viumbe, nyinyi ni makhluk, na yeye ndo Khaliq. Lakini baada ya kuumbwa mkaja hapa katika sura, katika uso wa dunia, mnatofautiana. Japokuwa kimaumbile mko sawa sawa, mmeumbwa sawa sawa, lakini kwenye akhlaq au kwenye tabia mnatofautiana. Faminkum kafirun, mkishakuwepo hapa duniani, kati yenu wamo wanaokana, wanakataa. Kukufuru ni kukataa au kupinga. Mnamkataa nani? Mnakikataa nini? Mnamkataa yule anayetoa maagizo aliyekuleteni hapa, na mnapinga anachokitaka. Yeye anataka vingine na nyinyi mnafanya vingine. Sasa kakuleteni, kakupeni maagizo yake, kakuleteni mitume, kaleta vitabu vya mwongozo, kaelekeza nini anataka mfanye, lengo gani la kuletwa kwenu hapa. Sasa haya yote matokeo yake yanakuwa ni mawili, faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Kati yenu wako wanaoyakataa haya, wanapinga, na kati yenu wamo wanaokubali. Allah atujalie sisi tuwe ni katika walioamini, waliokubali. Lakini vyovyote utakavyojichagulia mwenyewe kuishi hapa, uko huru kufanya kila linalowezekana, kila unalotaka. Wallahu bima ta'maluna basirun. Allah hapa halazimishi jambo, wala hakuchukui kwa nguvu akakupeleka kwenye analolitaka yeye. Maandalizi aliyokupa yanatosha. Kakupa akili, uwezo wa kufikiri, kuzingatia, kupanga na kutoa maamuzi. Halafu akakuacha hapa katika dunia hii ukiwa uko huru, na akakupa khiari. Uko huru na akakupa khiari. Hapa katika kupewa uhuru na khiari ndipo panapo mtihani wako. Uhuru wako utautumiaje, vizuri au vibaya? Sasa vyovyote utakavyoamua, njia yoyote utakayochagua kupita, Allah yeye anaangalia tu sasa hivi, wallahu bima taamaluna basir. Allah yupo kwa ajili ya kuangalia nini mtafanya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kakuwekeni kwenye maisha haya ya muda, akupimeni, akufanyieni mtihani, nani atafanya vizuri kati yenu, ndio kinachoangaliwa. Sasa ukienda kulia, ukienda kushoto, hayo ni maamuzi yako, lakini nini yeye anataka, alishaleta mwongozo wake tayari, lakini kuna wanaoukubali na kuna wanaoukataa, kuna wanaofuata na kuna wanaoupinga. Sasa aya hizi nilozisoma ya 14 na 15 za Suratul Jathia, Allah amesema kumwambia mtume wake, kul lilladhina amanu, kwa sababu faminkum kafirun wa minkum mu'minun, anamwambia mtume wake awaambie wale walioamini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Qul lilladhina amanu, waambie walioamini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allahi, wawachukulie, wawasamehe wale watu ambao hawaamini kwamba kuna siku watakutana na Mungu, wale wanaojisikia wako huru kufanya kila wanalotamani, wale ambao wanajisikia wameruhusiwa kufanya kila linalowezekanwa. Nyinyi waumini, wachukulieni, wasameheni. Ukiingia hapo, tuwasamehe, tuwasamehe kivipi? Wanatudhulumu, tuwaachie watudhulumu tu? Hapana. Ni sawa sawa na mtu kukirimiwa katika watoto wake, mmoja akawa ana matatizo ya akili, lakini ndo mtoto wako, utamfanyaje? Kumuua hujaruhusiwa. Sema sitaki mtoto kama huyu, nitamuua niondokane na maudhi yake. Kumuua hujaruhusiwa, na pengine atakuwa ana maudhi kwako na kwa watu wengine, lakini ndo mtoto wako, bado una jukumu la kumdhibiti, kumtunza, kumpa haki zake. Sasa Allah ni muumba, kaumba viumbe wake. Katika viumbe wake hawako sawa, wengine wazuri, wengine wabaya, lakini yeye mwenyewe binafsi anasema wale watakaokuwa wapinzani wake hatowadhulumu, hawanyimi haki zao za msingi hapa duniani ati kwa sababu hawamuamini au wanamtusi, wanamtukana, wanakanusha maamuzi yake. Haki zao huwa yeye anawatimizia, kwa sababu kwenye mtihani unapewa time limit. Sisi tunafanya mitihani kwenye masomo yetu ya duniani haya. Nasoma masomo yako, waliokupa masomo kuna siku wanakupima masomo umefahamu kiasi gani, unapewa mtihani. Pengine utaambiwa mtihani huu bwana, tunakupa saa moja kujibu masuala ya karatasi hii. Kwa hiyo ushapewa time limit, saa moja, time allowed 1 hour, saa moja unaruhusiwa kufanya huu mtihani, jibu maswali yote, possible marks 100%. Ukijibu masuala yote ukayapatia unapata 100. Mitihani yetu ya dunia. Sasa mtu masomo kasoma, maswali anayoulizwa ni kwa sababu masomo yake yalishasomeshwa, lakini mtihani ule mwingine atapata 0, mwingine atapata 5, mwingine anaweza kupata 25, mwingine 80, mwingine 90, mwingine atapata 100. Wanafunzi ndo wale wale, walimu wao ndo wale wale, masomo ndo yale yale, lakini siku ya mtihani matokeo yanakuja tofauti. Na kwa Allah kuko hivyo. Sasa Uislamu kama ilivyo jina lake ni dini ya amani, lakini kwa sababu hapa ni mahala pa mitihani, basi hata humo ndani ya Uislamu mwenyewe, hao Waislamu wenyewe wanakuwa hawako sawa, wanatofautiana. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a, La tastawi alhasana wala sayyi'a, wema haufanani wala uovu haufanani. Watu wema wapo wengi, lakini binafsi hawa wema wanatofautiana sana kwenye wema wao. Huwezi ukawakuta wako kwenye level moja ya wema. Na wabaya pia wako wengi, lakini huwezi kuwakuta wote wako kiwango kimoja cha ubaya, wanapishana kwenye ubaya wao. Sasa kwa yule ambaye kaamua afate njia ya wema, awe miongoni mwa watu wema, Allah akawaambia idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata, linapokukabili jambo baya, unapofanyiwa uovu wewe mtu mwema, basi kinzana na uovu ule, jikinge na uovu ule kwa njia nzuri zaidi yenye tija, yenye manufaa ya kiungwana. Dhibiti, jikinge, zuia uovu kwa njia nzuri zaidi miongoni mwa njia zilizopo. Yani njia za wewe kuresist uovu zitakuwepo mbele yako nyingi, 5, 6, 7, 10, 11, 20. Labda nifanye hivi, labda nifanye hivi, labda nifanye hivi, labda nifanye hivi. Akilini mwako inakujia. Na ukitaka ushauri kwa watu mbalimbali watakushauri nini ufanye. Lakini Allah hapa katumia lugha ya ufupi tu, idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a. Unapokabiliana na waovu na uovu wao, wewe mu'min kuwa mwerevu sana, jikinge na uovu wa waovu kwa njia iliyokuwa best zaidi, ambayo ina tija, haina madhara, faida zitakuwa nyingi kuliko madhara. Chagua njia hiyo ukabiliane na uovu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, utakapokuwa mwerevu kiasi hicho ukayachukulia maovu ya waovu kwa njia nzuri za kistaarabu, tahamaki yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, yeye ndo anakufanyia uadui, wewe ukamlipa uungwana. Fa idha alladhi, tahamaki yule mtu ambaye bainaka wa bainahu adawatun, baina yako wewe na yeye pana uadui, si rafiki kwako, si mtu mzuri kwako, ni hasimu wako, ni adui wako, anakufanyia maovu, lakini maovu yake wewe ukatafuta njia nzuri ya kujizuia na maovu yake. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, kama utakuwa ni mtu wa kupanga vizuri na kuchagua njia gani upite, kuna siku yule yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamimun, atachoka yule kufanya uadui wake na atajisuta mwenyewe kwa jinsi ulivyomfanyia ungwana, kakufanyia shari wewe ukamlipa wema. Anaweza kuja kugeuka baadaye siku moja, kaannahu waliyun hamimun, akawa ni kama mpenzi wako, rafiki yako wa kukufia uchungu. Atajisuta mwenyewe, kwa kweli sikustahiki kufanya nilivyofanya, nimemwonea bure huyu jamaa, na kila nilomfanyia yeye hajajibu shari. Basi kuna siku atajisomesha mwenyewe, au kuna kitu katika mazingira ya ulimwengu kitamsomesha, anaweza akaja akabadilika, akawa ni mtu wako wa karibu. Wama yulaqaha, lakini hawafikii hadhi hii, hawafikii kiwango hichi, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha, hawafikii kiwango hiki, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira, wavumilivu, wana imani ya Mola wao, wanajua kila kitu kinaandikwa, wanajua jema na baya, wanajua kuchagua lipi hapa linafaa mimi nifanye, lipi anapendezewa nalo zaidi Mola wangu. Hao asabirun, wallahu ma sabirin, si mnajua Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Wama yulaqaha, Hadhi hii hawafikii illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Allah atutunukie na sisi hiyo subira. Wama yulaqaha, hawafikii hadhi hii illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah ndo anaweza kuwa na kiwango hichi. Aya hizo ziko kwenye Suratu Fussilat. Sasa zinatafsiriana na hizi nilizozisoma hapa. Mtume ameambiwa qul lilladhina amanu, waambie ewe mtume watu wenye imani, waambie waumini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allah, wawachukulie wale watu ambao hawaamini kuwa kuna siku watarudi kwa Allah, hawayatarajii masiku, bimaana hawajiandai na siku ya Kiyama. Wao wanaona dunia ndio hii hii tu, wanayofanya hapa ni kwa maslahi ya dunia yao na hakuna kitu chengine baadaye. Hawaamini baada ya kufa kama kuna mambo kwenye ulimwengu wa barzakhi, wala hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, tutalipwa tulichokifanya. Wao wapo wapo tu, basi wasameheni. Ndio nikatoa ule mfano wa mtu kupewa mtoto akawa mgonjwa wa akili, anabidi awe mvumilivu tu, amchukulie na amtimizie haki zake. Haya yamepangwa katika dunia hii yafanyike. Simpo waumini na wasiokuwa waumini, simpo mnaofanya vyema na mnaoharibu kwenye dunia hii hii, simpo waumini na wasiokuwa waumini. Sasa mambo hayawezi kuwa sawa sawa. Mutaishi ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtaishi kwenye mazingira ya uadui baadhi yenu kwa wengine. Sasa waumini kwa sababu wanajua kinachoendelea, wanajua kinachojiri, wanajua siri ya mtihani na tabia ya mtahiniwa, wameambiwa waumini hawa jamaa wawachukulie kwenye baadhi ya mambo. Msiwe walaanifu sana kuwalaani laani watu, msiwe watu wa visasi ambavyo vinastahamilika, vinasubirika. Maana ukisema mambo ya visasi, dunia ndio itakuwa haiwi na amani, we utadhulumiwa. Lakini ukisema nichukue fursa ya kulipiza kisasi, utakapolipiza kisasi unamwambia na yule adui yako na yeye alipize kisasi. Mtaenda hivi mpaka lini? Kama wewe mstaarabu, basi taka lile la kheri zaidi la amani. Vumilia wewe kubwa la dhara lililokupata ili paendelee kubaki na hiyo amani. Hichi kilichojiri, si unaamini kipo kimerekodiwa? Si unajua kuna siku utalipwa? Taka malipo kwa Allah, usitake malipo ya haraka haraka hapa duniani. Kwa hiyo hawa ambao hawaamini kwamba kuna masiku ya kukutana na Muumba atakwenda kulipa kila kilichofanyika hapa, nyinyi mnaoamini, hebu wavumilieni hawa kama mnaweza. Na mkiweza hivyo, mmekuwa mmejiweka katika hadhi kubwa sana. Haya ndivyo yalivyopangwa yatajiri hapa duniani. Liyajziya qauman, yatafanyika ya kufanyika ili Allah aje apate kuwalipa watu hiyo siku ya kukutana nao, awalipe watu bima kanu yaksibun, kwa yale matendo yao ambayo walichuma hapa duniani. Wewe si unaamini iko siku ya kulipwa? Huyu yeye haamini. Sasa kama haamini, hebu mpuuzie, vumilia machungu ya tabia yake mbaya. Kuna siku wewe utafarijika, siku ambayo yeye haiamini. Wewe kuja kulipwa kwenye siku hiyo ni bora zaidi kuliko kukimbilia hapa kisasi na mambo mengine ya faida za dunia. Alafu aya inayofuata hapa ya 15, Allah akasema man amila salihan, mtu yoyote kati yenu atakayefanya vyema, falinafsihi, aelewe wema huo anajifanyia mwenyewe, hiyo ni amali yake, na madamu itakuwa ni njema atakuja kukuta malipo ya wema wa alichofanya. Man amila salihan, atakayefanya vyema, falinafsihi, wema huo anajifanyia mwenyewe, kajiwekea, anajiandalia mazingira mazuri.
Siku hiyo ya malipo. Hizo ayamullah, siku za Allah, kajiandaa na siku hizo. Waman asaa, na atakayefanya vibaya, kazi yake kufanya maovu tu, hashibi, mwizi, mlariba, anafanya hivi, kadhulumu, kanyang'anya, kaiba. Yeye anataka maisha mazuri, anataka awe miongoni mwa watu wenye maisha hapa duniani, lakini njia anazopitia sio halali. Hajakatazwa mtu kuwa na maisha mazuri, lakini umeambiwa halalan tayyiba, tafuta nyenzo za maisha kwa njia za halali, na hayo maisha utafute yaliyokuwa ya halali, tayyiba, na yaliyokuwa mazuri, riziki njema za halali na nzuri. Mwingine mradi anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana, kwa njia yoyote yeye anataka apate tu. Sasa kama yeye haelewi au haamini, wewe unaelewa na kuamini, unatakiwa uwe makini, uwe na uwezo wa kuishi na mtu kama huyu, umvumilie, umchukulie, umstahamilie. Ndo agizo la Allah hilo kwa waumini. Inshallah na sisi tu ni miongoni mwa hao. Man amila salihan falinafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Waman asaa, na anayefanya vibaya, fa alaiha, anaifanyia nafsi yake pia. Hayo mabaya yake anayoyadunduliza leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, hizo ndo amali zake, anajifanyia mwenyewe pia. Leo kapiga, kasingizia, kaua, kanyang'anya, kafanya hivi, kafanya hivi, anajifanyia mwenyewe, hamdhuru mtu. Wewe unayefahamu uwe makini tu kuishi na watu wa aina hii, wavumilie, wachukulie. Iko siku utafarijika. Hata kama maisha yako yote hapa duniani umeishi kwa dhiki, iko siku utafarijika. Baada ya dhiki faraja. Thumma, kesha baada ya kipindi hichi cha kufanya mazuri yenu na mabaya yenu, baada ya kipindi hichi, ila rabbikum turjaun, hapa mnaondoka kwa Mola wenu mnarudi. Hapa mnafanya mazuri na mabaya. Anayejifanyia mazuri anajifanyia mwenyewe, anayejifanyia mabaya anajifanyia mwenyewe. Lakini haiwi tu kwamba ndo hapa ushafanya basi ameisha, hayajesha. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha baada ya kipindi hiki mkiondoka hapa mnarudi kwa Mola wenu mlezi. Kwa hiyo nyinyi mnaoamini mnatakiwa muwe na tabia nzuri na muweze kukaa na hawa watu wasioamini. Wana shari, wana maudhi, lakini kama Allah alivyosema, lan yadhurukum illa adha, hawakudhuruni chochote hawa watu wasioamini akhera. Dhara mtakayoipata kwao adha, ni maudhi tu. Kwa kweli wana maudhi. Sasa vumilieni kidogo maudhi yao, mtakuja kufarijika siku ya kulipwa malipo ya kuudhiwa na hawa wenzenu. Nyinyi kama mmeamini, hawa wenzenu hawanayo hiyo imani, hawajaamini mlichoamini nyinyi. Kwa hiyo kuweni vizuri, kuweni na umakini wa kuishi nao vizuri, muwachukulie. Lugha iliyotumika kwa mujibu wa aya nilizonukuu inaonyesha kama labda wanaofanya mabaya ni wale wanaoambiwa makafiri. Na tukisema makafiri, labda watu wengine huwa wanaamini ni watu wasioamini Mungu au wasioamini akhera. Lakini neno kufru lina maana nyingi sana kwenye lugha. Kuna kufru hiyo ya mila. Kweli kuna watu hawamwamini Mungu, wanasema hakuna Mungu, mambo yote ni nature. Lakini kuna kufru ya watu ambao wanaamini Mungu yupo, wanaamini vitabu vyake, wanaamini mitume wake, halafu hawaendi kwa mujibu wa hivyo vitabu wala hawaendi kwa mujibu wa mwongozo wa hao mitume, na hawa pia wamekufuru. Yaani shehe anaweza akawa kafiri, hatufahamu tu. Ukiamba kafiri utasema labda mtu ambaye haamini Mungu, lakini hata anayeamini Mungu anaweza akawa kafiri pia, anakufuru neema za Allah, kufru neema, wanakufuru neema za Allah.
Aya hii ya Suratul Jathia, nani sura hii Suratul Jathia, kwenye aya ya 23 Allah amesema hivi: afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Afaraaita man, hivi umemuona mtu ambaye ittakhadha ilahahu hawahu, amefanya Mungu wake yeye ni yale matamanio yake ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona mtu ambaye kafanya yeye Mungu wake ni matamanio yake ya nafsi, vile nafsi yake inavyomtuma, maagizo yanayotoka kwenye nafsi yake kwake yeye inakuwa ni kama maagizo yaliyotoka kwa Mungu. Anaisikiliza zaidi nafsi yake kuliko Mungu wake aliyemuumba. Kwa hiyo huyu si mtu kafiri yule anasema Mungu hakuna. Anaweza hata akawa mwana wa chuoni, msomi kabisa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona mtu ambaye matamanio yake ya nafsi ndo kayafanya Mungu wake? Amri anachukua kwenye nafsi yake, makatazo ni yale yanayokatazwa na nafsi yake, matamanio ni yale yanayotamaniwa na nafsi yake, mazuri yale yanayopendwa na nafsi yake, na mabaya kwake ni yale yanayochukiwa na nafsi yake. Hayaendani na mwongozo wa kitabu chochote wala mtume yoyote. Moyoni mwake tu ndo anapanga hivyo vitu. Amri zinatoka kwake mwenyewe. Umemwona mtu kama huyu? Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamwacha aishi kwenye upotovu hali ya kuwa ni msomi. Anaambiwa kasoma, anajua kila kitu, lakini anaishi fi dalali mubin, kwenye upotevu. Msomi lakini hayafanyii kazi yale aliyoyasoma, elimu yake haina manufaa, anaendeshwa na matamanio ya nafsi yake, ndo Mungu wake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri kwenye usikivu wake mtu kama huyu, na amepiga muhuri kwenye moyo wake mtu kama huyu. Hasikilizi haki kwa masikio yake, wala moyo wake hauzingatii haki, hauzingatii haki, haufikiri haki, hautendi haki, pamoja na kwamba kasoma. Kwa hiyo alichosoma kinabaki kivyake na matendo yake yanayoyafanya tofauti na elimu yake. Napenda munisikilize kwa makini, eh? Haya. Wajala ala basarihi ghishawatan, na Allah amejalia juu ya macho ya mtu kama huyu uoni wake kama umefunikwa, unapazia. Macho anayo lakini haoni, haoni haki. Masikio anayo hayasikilizi haki. Moyo umeandaliwa vizuri hauzingatii haki. Lakini kasoma, msomi kabisa, lakini masikio yake hayasikii haki, moyo wake hauzingatii haki, na macho yake anavyoangalia hayaangalii haki. Yeye anabaki msomi msomi tu. Allah anauliza, faman yahdihi min ba'di llahi. Allah katika majina yake moja anaitwa Al-Haqq. Yeye mwenyewe Allah ni haki. Mwongozo aliyouleta hapa watu waufuate ni haki. Kwa hiyo ni haki katuma kwetu. Mitume aliyowatuma anasema kawatuma kwa haki. Hivi vyote wanadamu pamoja na wasomi hawavioni, hawajui haki ya Muumba, hawajui haki ya kitabu cha mwongozo kilichotumwa kwao, hawajui haki ya mtume aliyetumwa kama mwalimu wa kuja kufahamisha. Anafanya kwa miamala mingine, kwa miongozo mingine. Yeye macho yake, masikio yake na moyo wake hauendi kwenye haki.
Sasa ikiwa haki kaikataa huyu mtu, japokuwa akasoma, faman yahdihi min ba'dillahi, kama haki ambayo ndio iko kwa Allah yeye keshaikataa, akishamkataa Allah ataongozwa na nani mtu kama huyu? Muongozo mwingine wa kumfaulisha anakokwenda ataupata wapi wakati wa Allah kaukataa? Mmenifahamu eh? Shekhe kasoma halafu anafanya sivyo, anaharibu, anakwenda kinyume na muongozo, anakwenda kinyume na matakwa ya muumba wake, anakwenda kinyume na wajumbe waliotumwa kutoka kwa Mola wake. Anayoyafanya yanakinzana na haki. Kwa hiyo kakataa haki. Faman yahdihi, ataongozwa na nani huyu? Min ba'dillahi, baada ya kumkataa Allah. Afala tadhakkarun, yani lugha fasaha kama hii, mambo yamefafanuliwa wazi wazi. Hivi nyinyi hamzingatii? Hamuyatie ya mambo akilini? Tuseme hamfahamu au vipi? Yani kweli ipo halafu mnafata uongo. Vya thamani vipo, mnafata vitu vyenye madhara. Hasa nyinyi nani atakayewavusha mkasalimika mnakokwenda? Fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Kaifa tattakuna yawman yaj'alu alwildana shiban in kafartum, mutasalimika vipi na balaa za siku ambayo itawafanya vijana waonekane wazee, wakati ile haki ambayo ndio ya kukufaulisheni munaikataa? Mtasalimika vipi? Mnanifahamu au mnaniacha napiga kelele tu? Mnanifahamu vizuri? Basi ndio hivyo. Fa kaifa tattaqun? Attaqwa wanasema ni wikaya, ni kinga, yani ujisalimishe na dhara, kama Allah alivyosema qu anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, yani nyie wenyewe mjikinge, wa ahlikum, na muwakinge na familia zenu, watu wenu, muwakinge na nini? Nara, na moto. Uko mbele kuna moto, salama yenu inatafutwa hapa mlipo, hapa ndo mnaharibu sasa. Waquduha nnasu walhijara, moto huo nishati yake ni watu ndo nyinyi na mawe. Kadiri watu na mawe wakiingizwa zaidi, ndo moto huo unawaka vizuri zaidi. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wafanyakazi wa huko motoni ni malaika mashupavu sana, wakali, hawamuasi Allah kwenye analoagiza, na wanafanya kama walivyoagizwa. Hawatamsikiliza mtu mwenye kulalamika, tupunguzie, tusamee, hawamsikilizi. Wao wameambiwa kazi yao kuadhibu, kwa hiyo wanaadhibu kama walivyoagizwa, kama wanavyofanya polisi vile. Ndo mfano mama mtasema huyo anachomekea, na sichomekei. Akiagizwa fanya, anafanya, hata kama anajua huyo hajakosea, lakini ikishaagizwa fanya, anafanya. Kwa hiyo na malaika ndo hivyo, labda na hawa ndo wanakopi huko. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumeagizwa kama waumini. Maisha yetu ya hapa tuwe tunaishi kwa kuzingatia kwamba hapa ni mahala pa mpito, lakini sio pa mpito tu, ni mahala ambapo tunayoyafanya hapa yanahifadhiwa. Ndo amali zetu hizo zitakuwa ni za kheri au za shari. Uko mbele tunakokwenda ndo tunaenda kukuta malipo yake, matokeo yake. Sasa mtu mwenye akili timamu, mwerevu kabisa, atajiandaa makusudi ende akakute matokeo mabaya? Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo muumini anatakiwa awe makini, akisoma hizi habari azihifadhi moyoni, halafu awe anazitumia zimsaidie. Wakati wake huu wa sasa autumie kwa faida, kwamba anayoyafanya leo ndo rasilimali yake. Kuna siku atakwenda kukuta matokeo yake, ajiandae akayakute matokeo yake kwa hichi anachofanya hapa.
yawe mazuri, asijiharibie, anajiharibia mwenyewe. Man amila salihan fali nafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Wa man asaa fa alaiha, anayeharibu anajiharibia mwenyewe, hamharibii mtu mwingine. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha mkiondoka hapa ndo mnarudi kwa Mola wenu. Ukisikia fulani katutoka kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo karudi kwa Mola wake. Na wewe siku yako ikifika utaambiwa hivyo hivyo, watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kipindi chako hichi cha sasa ni rasilimali yako, kitumie vizuri ukanufaike nacho baadaye. Hiki ukikitumia vibaya unajiharibia mwenyewe. Siku ukifumba jicho tu utaona matokeo yako, utaomba muda wa ziada na hakuna. Niongezee kidogo nirekebishe yale niliyoharibu, hakuna. Kwa hiyo kila second ya maisha yako unatakiwa uitumie vizuri, uifanyie mema. Hichi unachokifanya ndo amali yako njema umeiweka. Utakuja kufurahi siku ukikuta matokeo yake. Lakini hichi unachokifanya ukikiharibu, unajiharibia mwenyewe. Utakuja kuhuzunika siku ya kuja kukuta matokeo yake. Halafu twende katika sura ya 10, Suratu Yunus, aya ya 7 na ya 8. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana. Hii imesema, kaambiwa Mtume, qul lilladhina la yarjuna ayyam Allah, qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyam Allah, waambie waumini wawasamehe watu wasiotaraji siku ya kukutana na Allah. Aya ya 7 ya suratu Yunus, Allah amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqa'ana, hawataraji kukutana nasi, bimaana hawaamini akhira, ndo maana yake. Watu wanaona maisha ndo haya haya, ponda mali kufa kwaja, wahi kabisa. Kwa hiyo wanahisi wameletwa hapa kwa ajili ya kustarehe, kwa hiyo wanastarehe tu. Siku zinawakataa, wanabadilika kila siku, kwa mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, kama mwenye umri mrefu mpaka anafika uzeeni. Yeye anajiona hii kila siku zikimkataa, yeye anajiona ni mtu wa kufurahi tu. Sasa Allah kwenye aya hizo ya 7 na ya 8 ya sura Yunus anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawataraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya watma'annu biha, wakaridhishwa na maisha ya dunia na wakatulia kwenye dunia yao. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao aya zetu wameghafilika nazo. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hawa mafikio yao ni motoni kwa yale walioyachuma. Yani wanayoyafanya duniani ndo amali zao, lakini kwa sababu hawayafanyi kwa mujibu wa imani ya dini, kwa mujibu wa muongozo wa kitabu, kwa mujibu wa muongozo wa mtume, hayawi amali njema. Wanafanya tu wenyewe kwa mazoea au kwa elimu zao za vyuo vikuu, si kwa muongozo wa Mungu muumba, wala hawamuigi mtume yoyote katika mitume wa Mungu. Wanachosoma wanakithamini zaidi kuliko wanachosoma kwenye dini yao. Kwa hiyo hawafanyi ili iwe ibada, iwe amali njema, wanafanya kwa maslahi ya dunia tu. Kwa hiyo wanachokifanya hapa hawakitii sabuni kwamba hichi ndo ninakifanya ili nikapate malipo yake siku ya malipo.
Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotaraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya, wakaridhishwa na maisha ya dunia, watmaannu biha, wakatulia kwenye dunia yao. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao aya zetu wameghafilika nazo. Ulaika, watu hawa, ma'wahumun naru, kituo chao cha mwisho watakachofikia ni motoni. Bima kanu yaksibun, wanaenda motoni kwa kile walichokichuma hapa duniani. Kile walichokichuma hapa kinawapeleka motoni. Aya hii ya 7 imetaja sifa nne anakuwa nazo mwanadamu, awe kiongozi, awe mwongozwa, awe msomi, awe mjinga, awe hakimu, awe aliyehukumiwa, vyovyote alivyo, awe tajiri, awe fakiri, anaweza akawa nazo hizi sifa nne. Hizi ni sifa za kiimani. Sasa yeye imani hana. Sifa nne zilizotajwa hapa, Allah amesema ya kwanza, la yarjuna liqa'ana, adamu rajai liqa'illah, ni watu kuto kutia hisabuni siku ya kukutana na Mungu. Hili jambo wanaliweka mbali na akili zao. Muumini hili jambo haghafiliki nalo. Najua leo nipo, siku zangu zinaenda, ndo ninazeeka hivi, nimekabiliwa na kifo, nikifa ninakwenda kukuta nilichofanya. Muumini, nimetangulia kusema, anakuwa makini kupanga na kuchagua. Anaishi muumini, anafanya mambo yake kiimani, na akiondoka anaondoka vizuri. Hawezi muumini kupoteza fadhila ya juhudi yake hata kama ndogo anayoifanya hapa duniani. Wewe unaambiwa hata ukisema maneno tu subhanallah umepata fadhila zinazojaza eneo la mbingu na ardhi. Hasa wewe ukapoteze wakati wako kwa kuimba nyimbo za kizazi kipya na hivi na hivi, wakati maneno yako ya kusema tu ukapata thawabu unayakataa. Sasa hii ni tabia mbaya. Kaziorodhesha hapa Allah tabia nne mbaya. Kwanza ni mtu kuliweka mbali suala la siku ya kukutana na Mola wake. La yarjuna liqaana, hawatarajii kwamba kuna siku tutakutana. Kwa sisi Waislamu, yoyote utakayemuuliza hapingi hili swala, anasema lipo. Lakini lugha ya Qur'ani unatakiwa uifahamu vizuri. Aliyetajwa hapa sio yule anayesema hakuna kiyama, hata anayesema kiyama kipo, lakini anayoyafanya hapa yatamdhuru siku hiyo, huyo hatarajii siku yake ya kukutana na Allah. Haamini vizuri, hata kama anasema naamini, lakini haamini vizuri. Ndo kama wale walioambiwa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wamo watu wanasema sisi tunamwamini Mungu, tunaamini siku ya mwisho, lakini Allah anasema wala si waumini kweli, waongo tu. Yukhadi'una Allah, haya maneno wanayatamka wanachukulia ni maneno ya khadaa, wanamkhadaa Allah, wanataka Allah adanganyike na vile wanavyosema. Wanafikiria kama Allah hajui ya moyoni, wanafikiria wakitamka hivi yeye atasikia kilichotamkwa, atachukua hichi. Yukhadi'una Allah, wanamkhadaa Allah, walladhina amanu, na wanawakhadaa wale wenye imani kweli. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, lakini hakuna wanayemhadaa yoyote ila wanajihadaa wenyewe, lakini hawajui, kwa sababu ndo wako hapa duniani, uhalisia wa mambo hawauelewi, wanajiona wajanja, wamewahi, kumbe wanajidanganya wenyewe. Sasa twende kwanza kwenye aya yetu hii ya 7 ya sura ya 10. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawataraji kukutana nasi, bimaana hawajiandai. Waradu bil hayati dunia, na jambo lao la pili, tabia yao ya pili, hii dunia wameridhika nayo zaidi. Wamefungua macho, wameiona dunia kila siku kwao inakuwa tamu tu, nzuri tu. Kwa hiyo wameridhika na dunia kuliko kutengeneza akhera yao. Dunia imewaridhisha.
Washatosheka na dunia. Na la tatu, watmaanu biha, wametulia upande huu wa dunia tu, hawaangalii upande mwingine. Upande mwingine hawafanyi juhudi yoyote, wametulia na dunia yao. Na la nne, walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu ambao aya tumewatumia za kuwaongoza lakini wameghafilika nazo, wanazitupa nyuma ya mgongo. Lugha ya vijana wasema wanazipotezea aya zetu. Zipo wanazisoma lakini hawazifanyii kazi. Sasa wenye sifa hizi nne ndo aya ya 8 ikasema ulaika ma'wahumun naru, watu wenye tabia hizi watakwenda na maisha yao haya ya dunia, watapita stages tofauti, lakini kituo chao cha mwisho cha kufikia ni motoni. Mawa ni kituo cha mwisho, the destination station. Safari yetu ni ndefu, tangu ulipoanza kuumbwa roho, kabla hujaingia tumboni kwa mamako, halafu baada ya kufanya mchanganyiko wa mbegu mbili ya kiume na ya kike, ukaumbwa mwili wako, ile roho yako ikatiwa kwenye huo mwili, ni stage ya pili. Ukakaa katika mazingira ya maisha ya tumboni kwa mamako, ukiwa baada ya kupewa roho ulikuwa kiumbe hai, unakula, unakunywa, unakwenda haja, unavuta pumzi. Kwa hiyo ulikuwa una aina ya maisha ya tumboni kwa mama. Hiyo ni stage ya pili. Stage ile inamalizika kwa kuzaliwa. Unatoka tumboni kwa mama unakuja hii stage ya tatu kwenye dunia hii. Na ukija hapa unakuwa kitoto kichanga. Huna mbele huna nyuma, hufahamu chochote. Wanakupeleka shule au madrasa, unasoma, unapata maarifa, unakuwa mwili wako, unakuwa akili yako. Unafika mahala unajifunza mambo ya kuchuma, kumiliki, kutumia. Unakusanya unavyokusanya hapa. Hii yote ni stage ya tatu, marhalatu dunia, ndo tulipo hivi sasa. Lakini na hii nayo ina mwisho. Mwisho wake ni kufa. Kwa hiyo ukifa unakwenda kwenye stage nyingine, unaishi bado maisha mengine kama ulivyoishi tumboni. Baada ya kuzaliwa ukabadilisha lifestyle, ukaishi maisha ya hapa dunia hii. Na haya kisha ukifa, kufa hujamalizika bado, hujafika safari yako, umebadilisha kituo tu, stage nyingine umeenda, unaishi maisha ya barzakhi. Ulipoumbiwa mwili tumboni kwa mama, ile roho ikatiwa kwenye ule mwili, ndo ukawa kiumbe hai, ukazaliwa uhai. Wengine hufa huko huko tumboni, lakini wewe umebahatika, umezaliwa uhai. Mpaka hapo unapojiona unakula fadhila za Mola wako, bado unalelewa na Rabbul Izza, anakutunza, anakukidhia mahitaji yako mbalimbali. Hata ukiwa usingizini unavuta pumzi, digestion inafanyika ya chips zako ulizokula zile usiku au jioni, kama kawaida Allah anakuhudumia. Halafu wewe unazembea, hujui kinachojiri baadaye, hukitii maanani. Unaona maisha yako ndo haya haya. Ukilala unapanga kesho nikiamka naanza dili langu pale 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 pale. Kituo hichi nacho unapita, kinaondokwa hichi kwa kifo, unakufa. Kufa hujafika bado safari yako, unaishi maisha ya barzakhi. Kama roho iliunganishwa na mwili ukawa hai, na kufa maana yake ni ile roho inatenganishwa na mwili, roho inakuwa kwake na mwili unabaki unaoza ardhini. Lakini upo, hujapotea, unaishi maisha mengine kwenye kituo cha barzakhi. Halafu kuna siku itakuja kurejeshwa tena roho kwenye mwili, ndo hiyo siku unafufuliwa. Hapo ndo unaenda kukutana na Mola wako. Hapo ndo unapewa majumuisho ya kila ulichokifanya. Kizuri ni chako, kibaya ni chako. Kitakuvua we mwenyewe, kitakutosa we mwenyewe. Sasa kutoka hapo ndo unaenda kituo cha mwisho hicho, mawa. Aidha itakuwa ni janna au naru, utakuwa ni mtu wa peponi au mtu wa motoni. Hapo tena ndo maisha ya milele yataishia hapo. Sasa kuna haya mambo manne. La kwanza ni kutokutarajia kukutana na Allah.
Tafsiri halisi ni kwamba mtu hajiandai na hiyo siku, kama haamini vile kwa hilo jambo lipo, kwa hiyo hajitayarishi. Anayoyafanya kwenye dunia yake hayana vigezo vya kukubaliwa kwenye malipo ya siku hiyo. Kwa hiyo anapoteza wakati wake. Yeye kipaumbele chake ni starehe, kujiburudisha, kujitajirisha, kuishi maisha ya fahari, kama ndo aliloletewa hapa duniani. Siku ya kukutana na Allah haimo akilini mwake, kwa hiyo hajiandai. La yarjuna liqaa Allahi, la kwanza, hawataraji kwamba kuna siku watakutana na Allah. Na la pili, ridaum bilhayati dunya, wameridhishwa na maisha ya dunia. Anasema hata Mungu asinipe chochote hicho cha akhera, akhera yake mwenyewe mimi sitambui, hii dunia yangu tu anipe ninavyotaka. Kwa hiyo anahangaikia dunia yake tu, tangu akiamka mpaka analala tena, yeye kashughulika na aseti zake, miradi yake, biashara zake, akaunti yake imepanda imeshuka, hivi ndo anavyopitisha siku zake. Hajitumi kufanya ibada, wala hiyo miamala ya kawaida ya kutafuta hizo pesa zake haifanyi kwa njia za halali ili awe kafanya amali njema apate thawabu. Hii ni kwa sababu karidhishwa na maisha ya dunia. Dunia yake ndo kipaumbele cha kwanza. Na la tatu, itminanu bidunia, katulia mtu kwenye dunia, yani macho yake mawili yanaangalia dunia tu, haangalii kitu chengine. Hakuna kitu kinamsumbua yeye kwamba hii dhambi naogopa siku moja nitarudi kwa Mungu ataniadhibu, hichi kitu hamna kabisa moyoni mwake. Yeye katulia kwenye dunia yake tu, anatahadhari asije akashuka kwenye orodha ya matajiri, anatahadhari asije akafilisika, anatahadhari na hichi dunia tu, lakini akhera haangalii. Na la nne, alghaflatu an ayati llahi. Allah kaleta aya za mwongozo. Hata baba yetu Adamu alipoletwa duniani kaambiwa ihbitu minha jamia, shukeni kutoka hapa mbinguni nyote nendeni ardhini. Yani yeye Adam, mkewe, bimaana na kizazi chao watazaa huku, na huyo adui yao aliyewashawishi mpaka wakatoka kule kwa hala kuzuri, Ibilisi, na yeye kaumbiwa mkewe, watakuja na wapate kizazi chao hapa duniani. Wakaambiwa nendeni nyote mkaishi duniani sasa, hapa si mahala ambapo panastahiki nyewe mkae, lakini ninakupa hakiba ya maneno, fa imma yatiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokujieni wewe na kizazi chako Adam, utakapokujieni muongozo wangu, nitakuwa nakuleteeni muongozo wangu, nini nataka, nini sitaki, kipi cha faida, kipi cha hasara. Sitokuacheni mtumie akili zenu japo mna akili. Sikuacheni mamlaka ya kujipangia mambo yenu wenyewe kama mnavyoona, kwa sababu mna uwezo wa kufikiri. Nitakuleteni muongozo wangu. Faman ittabaa hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, hapotei. Mimi ninaongoza muongozo wa sawa sawa, hapotei nitakayemuongoza mimi na akakubali kuongozwa na mimi. Wala yashqa, wala hatoharibikiwa, hawi shaqiyun, hatokuwa muovu mtu akikubali kuongozwa na mimi Mola wake. Nikikuleteeni muongozo wangu muutumie huo. Atakayetumia muongozo wangu haendi kwenye dalal, hapotei. Wala yashqa, wala hatakuwa shaqi akaharibu muamala wake, atakuwa anafanya mema. Waman arada an dhikri, lakini yoyote kati yenu atakayepuuza muongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, ataishi maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama nitamfufua hali ya kuwa kipofu. Qala, atakuja kulalamika aseme, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mola wangu kwa nini umenifufua leo kipofu, siku ambayo ndo ninahitaji macho hasa nione, kwa ugumu wa siku hii umenifanya niwe kipofu, hali ya kuwa duniani nilikuwa ninaona niko vyema na macho yangu, kwa nini umenifufua kipofu? Qala, Allah atamwambia kadhalik, hivi ndo unavyostahiki uwe, hivi hasa ndo uko sawa, hayana maana macho kwako. Atatka ayatuna fanasitaha, ulipokuwa kwenye ulimwengu Kwenye maisha yako ya kujidai zilikufikia aya zetu ukazidharau. Na sita sio kwamba umesahau, ni sahau ya dharau. Aya ndo hizi tunasoma, alafu tunaziendea kinyume. Tunakumbushwa, tunahamaki tunapokumbushwa. Yaani hata ukikumbushwa unahamaki. Sasa kwa nini anasema hivi? Kwa hiyo ulidharau aya zetu. Wakadhalika alyawma tunsa. Hiyo ndo sababu na wewe leo tumekudharau, tumedharau kukupa hata hayo macho, maana hayana maana na wewe. Wakadhalika najzi man asrafa, kama hivi ndivyo tutakavyomlipa mtu aliyetufanyia israfu. Israfu ni matumizi mabaya ya neema za Allah. Hivi ndo tutakavyomlipa kila mtu aliyefanya israfu kwenye neema tulizompa. Walam yu'min bi ayati rabbih, kaishi maisha yake ya duniani mpaka kaondoka, alikuwa haziamini aya za Mola wake, anafanya kwa mujibu wa taaluma nyingine, si kwa mujibu wa aya imesema, aya imekataza, aya imeamrisha. Lam yu'min bi ayati rabbih, hakuziamini aya za Mola wake. Wakadhalika najzi man asrafa walam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Hivi ndivyo tutakavyomlipa mtu aliyefanya israfu na akawa haamini aya za Mola wake, na adhabu za akhira ni kali zaidi kuliko adhabu yoyote ile mliyopata kusikia kaadhibiwa mtu. Wa abqa, tena adhabu ya akhira ni ya kudumu, haina mwisho. Adhabu ya hapa ina mwisho. Unaweza ukaadhibiwa wewe mpaka roho ikatoka ukafa. Ikishatoka roho ndo basi. Binadamu ana uwezo wa kuadhibu mwili ukiwa na roho yake, lakini ile roho wala hana mamlaka nayo, hawezi kuiharibu, hawezi kuiteketeza. Hakuna mwenye elimu ya kuijua roho ikoje. Kwa hiyo atakuadhibu kwa muda ambao roho iko mwilini. Ukishakufa basi utabaki mzoga, utaoza. Lakini muogope yule ambaye anaweza akaadhibu mwili na roho. Maana ukisikia kuna adhabu za kaburini au adhabu za barzakhi, huo mwili haupo tena, hiyo roho ndo inaopata hizo adhabu. Kwa hiyo muogope anayeweza kuadhibu mwili wako na roho yako. Usimuogope yule ambaye anaadhibu mwili tu, roho hana mamlaka nayo, haimiliki, wala hana elimu nayo, haijui. Kwa hiyo kwa ufupi, leo nimesema tunazindua darasa yetu rasmi, na tulichojifunza kwa kupitia aya tulizozisoma ni kwamba ukijisikia wewe ni mu'min, unapaswa uishi kwa mujibu wa imani yako, ujue halali na haramu, thawabu na dhambi, jema na ovu, lenye faida na lisilokuwa na faida. Utafautiane na mtu asiyekuwa na imani kwenye mambo hayo. Ukisikia kuna amali, amali njema ni ile ambayo ukifanya Mola wako yuradhi, inahifadhiwa na inapewa tathmini, inathaminiwa malipo. Alichokifanya anapata 25%, alichokifanya anapata 70%. Yani hizi amali zetu zinapigwa thamani. Tunaweza tukafanya amali moja lakini tukapata malipo tofauti kutokana na aina ya ufanyaji. Tunatofautiana kwenye ufanisi wa kutenda matendo yetu. Kwa hiyo hili tunatakiwa tuwe makini nalo. Kama wewe ni muumini, ishi kama muumini kweli kweli, usidanganye, unajidanganya mwenyewe. Unaweza ukawa unajihesabu muumini, lakini amali zako ni kwa ajili ya kutukuza dunia ya watu wengine. Wanakutumia watu kwa kufanikisha dunia yao, we unaharibikiwa duniani na akhera. Au unaweza ukafanya amali kwa wewe kutaka kutukuza dunia yako, lakini ukaharibu akhera yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mjanja, uwe makini sana. Kama ni muumini, kuwa muumini kweli kweli, fanya mambo yako kwa mujibu wa imani. Ukawa unajitangazia imani, unafanya tofauti na imani, wewe unakuwa unaitwa kwa lugha ya Qur'ani ni mtu mnafiki.
Yani unadhihirisha kizuri, lakini moyoni umefutika kitu kibaya. Na hii tabia hii haimsaidii mtu. Ndio wale ambao katika aya tulizozipitia hapa wanakuwa muonekano wao wa nje ni watu wazuri, lakini Allah kaziba kwenye nyoyo zao, masikio yao na kwenye macho yao, wanakuwa wanapelekeshwa na matamanio ya nafsi badala ya kupelekeshwa na muongozo wa wahi kutoka mbinguni. Kama tutalielewa hilo, basi tunatakiwa kila siku moja katika maisha yetu tuwe tunaboreka kuliko jana yake. Maana unakuja hapa, kuna jambo unajifunza ulikuwa hunalo, unatakiwa lile ulilojifunza ulienzi kwa kulitia kwenye matendo. Ukilitia kwenye matendo, wewe ushapiga hatua moja mbele, umetofautika sana kutokana na ulivyokuwa kabla hujalijua lile na baada ya kulijua. Kila siku utakuwa unabadilika, unakuwa uko kivingine kuliko kuja hapa ukasikiliza, halafu ukatoka hapa yale unaosikiliza ukayaandikia ripoti, kuna mahala ukapeleka ukapandishwa cheo, unasema umetusaidia sana. Yani unakuja hapa ni ofisini kufanyia kazi ya kupatia mshahara na kupanda cheo, unapalilia dunia yako. Allah akupe dunia inshallah, lakini kama unayoyafanya hutarajii huko kwenye malipo ya Allah, hapa dunia yako Allah atakupa. Na sisi ndo katuambia tuvumilie, maana dunia ndo iko hivyo, ina matamu na machungu. Kwa hiyo yakikufika machungu uvumilie, ukiwa kwenye yale matamu unatakiwa ushukuru. Allah akikupa ushukuru, akikunyima usubiri. Ndo tabia ya muumini. Kwa leo naona inatosha, tuishie hapa. Kesho inshallah tutakuja kuanza darsa yetu ile ya tafsiri rasmi inshallah. Wala hadha alqadri yakifu. Assalamu alaykum.